Wasifu wa Padre Richard Leoni Orota CPPS. Kuzaliwa. Padre Richard Orota alizaliwa tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 1963 katika kijiji cha Mweka Kibosho. Wazazi wake ni Leoni Lewanga na Maria Salea, yeye akiwa mtoto wa nne kati ya watoto saba. Alibatizwa katika parokia ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni huko Kibosho tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 1963. Alipokea komunyo ya kwanza tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 1973 na kupata sakramenti ya kipaimara tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 1973 katika parokia hiyo hiyo ya Kibosho. Elimu ya awali. Padre Richard Orota alisoma shule ya msingi darasa la kwanza hadi la sita katika shule ya msingi Kibosho kati ya mwaka 1973 hadi mwaka 1979 na kumaliza darasa la saba katika shule ya msingi Kisomboko mwaka 1980. Elimu ya sekondari aliipata alipoingia Uru Seminari kati ya mwaka 1981 hadi mwaka 1984. Aliendelea na masomo ya kidato cha tano na cha sita hapo hapo Uru Seminari kati ya mwaka 1985 hadi mwaka 1987. Malezi shirikani. Padre Richard Orota alijiunga na malezi ya shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu kwa mwaka wa kwanza wa malezi tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 1988. Alisoma falsafa katika seminari kuu ya Ntungamo kati ya mwaka 1989 hadi mwaka 1991. Padre Richard Orota alifanya mwaka wa pili wa malezi katika kituo cha Itigi kati ya mwaka 1991 hadi mwaka 1992. Padre Orota alijiunga na chuo kikuu cha teolojia cha Mtakatifu Thomas wa Aquino kilichoko Roma, Italia kati ya mwaka 1992 hadi mwaka 1995 na kupata shahada ya kwanza ya teolojia. Kati ya mwaka 1996 hadi 1998 alisoma shahada ya pili katika fani ya sheria za kanisa katika chuo kikuu hicho hicho cha Mtakatifu Thomas wa Aquino. Daraja takatifu. Padre Richard Orota alipokea huduma ya usomaji tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 1994 na huduma ya utumikizi tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 1995. Padre Richard Orota aliingia shirikani rasmi na kwa daima tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 1997 na kupewa daraja la ushemasi tarehe 11 mwezi wa 10 Mwaka 1997 katika parokia ya Mwili na Damu Azizi ya Yesu, Vianani, Roma, Italia. Alipata daraja takatifu la upadre tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 1998 katika parokia hiyo hiyo. Utume. Baada ya upadrisho na baada ya kumaliza masomo ya uzamivu katika sheria za kanisa, Padre Richard Orota alirudi Tanzania na kupangwa katika parokia ya Mwili na Damu Azizi ya Yesu Itigi kama wakili paroko mwaka 1999. Baada ya hapo alihamishiwa kwenye parokia ya Kupaa Bwana Manyoni toka mwaka 1999 hadi mwaka 2006. Mwaka huo huo alichaguliwa kuwa halmashauri katika uongozi wa vikarieti kuanzia mwaka 2006 hadi mwaka 2010. Wakati huo alikuwa paroko toka mwaka 2006 hadi mwaka 2010. Alihamishiwa Dodoma na kuteuliwa kuwa paroko wa parokia ya Bikira Maria Malkia wa Damu Azizi toka mwaka 2011 hadi 2012. Mwaka 2013 alihudumu kama wakili paroko katika parokia ya Mtakatifu Andrea Mtume Bahari Beach, Dar es Salaam. Mwaka 2014 hadi 2015 alialikwa kufanya kazi katika parokia ya Mtakatifu Petro Woolwich katika jimbo kuu la Southwark, London, Uingereza. Aliporudi Tanzania, aliteuliwa kuwa paroko wa parokia ya Kupaa Bwana kwa mara nyingine na akahudumu toka mwaka 2015 hadi mwaka 2017. Baada ya hapo alihudumu kwenye parokia ya Bikira Maria Mpalizo wa Mbinguni Chibumagwa toka mwaka 2018 kama wakili paroko hadi mwaka 2020 alipohamishiwa parokia ya Boko kama wakili paroko hadi mauti yalipomkuta. Ugonjwa na mauti. Kwa miaka mingi afya ya Padre Richard Orota ilikuwa njema kabisa licha ya changamoto za kawaida za hapa na pale. Tatizo kubwa la afya lilianza mwaka 2021. Alifanyiwa uchunguzi katika hospitali mbalimbali, hasa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Ndipo iligundulika kuwa alikuwa na tatizo la maji kwenye mapafu na upungufu wa damu mwilini. Mwaka 2022 tatizo la maji kwenye mapafu lilitatuliwa. Mara kwa mara aliendelea kuwa na upungufu wa damu. Mwaka jana mwishoni, afya ya Padre Richard Orota ilianza kuimarika. Alianza taratibu kurudi katika utume. Siku ya Jumapili tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka huu aliamka vizuri, akaadhimisha misa takatifu, na baada ya misa alisema kuwa anajisikia vibaya. Alikwenda hospitali kwa vipimo, akagundulika kuwa na malaria.
Siku hiyo alipewa dawa na akaruhusiwa kurudi nyumbani. Siku ya Jumatatu tarehe 7 mwezi huu wa 8 asubuhi, hali yake haikuwa vizuri. Katika kujipanga kumpeleka hospitali ndipo alipoaga dunia. Shukrani. Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha na wito wa Padre Richard Leoni Orota. Mungu alimjalia karama nyingi njema alizoshiriki na watu wengi ambao waliishi na kufanya utume naye. Padre Richard Orota alikuwa mcheshi na mchangamfu hata wakati alipokuwa anapitia hali ngumu ya afya. Alifanya kazi zake za kitume kwa weledi na bidii. Alikuwa na karama ya kipekee ya ucheshi, pia usafi na unadhifu kama Mtakatifu Gaspari. Alikopitia aliacha alama ambayo waliomfuata waliienzi. Tunawashukuru wote walioshiriki kumfanya Padre Richard Orota awe kama alivyokuwa. Wazazi, ndugu, jamaa na marafiki. Kwa namna ya pekee mdogo wake Oreste ambaye amekuwa karibu naye katika nyakati hizi za kuugua kwake. Sisi kama wamisionari wa Damu Azizi Province ya Tanzania tunajivunia maisha na utume wa Padre Richard Orota na tunamshukuru kwa upendo wake kwetu. Katika jubilei yake ya fedha parokiani Boko tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2023 alituonyesha furaha na matumaini. Wakati wa mkutano mkuu wa uchaguzi mwezi uliopita mwaka huu, alishiriki kikamilifu na kuonana na wengi ambao alikuwa hajawaona muda mrefu. Baada ya mkutano mkuu, siku hizi za mwisho alipita katika jumuiya za shirika alizoweza kutusalimia. Kumbe alikuwa akituaga. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, tunawashukuru wanaparokia ya Boko, baba paroko na jumuiya yote ya wamisionari, masisa, halmashauri ya walei, wafanyakazi wote kwa jinsi walivyomjali, walivyomtunza, walivyomuuguza hadi mwisho. Kwa namna ya pekee tungependa kuwashukuru wafuatao kwa misaada yao ya hali na mali. Tunawashukuru madaktari waliomsaidia huko Muhimbili na hospitali ya Kitengule Kibosho. Pia wahudumu wa hospitali ya Lugalo waliopokea mwili. Tunasema pamoja na baba yetu Mtakatifu Gaspari del Bufalo, sisi ni wasafiri, tunaishi katika nyumba ya muda ya wageni, tupo safarini na dunia hii siyo nyumbani kwetu. Hayo ni maneno ya Mtakatifu Gaspari namba 3785. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana na lihimidiwe.